Watakaofanya kazi na wenyeji katika kampeni ya kutokomeza utamaduni wa tohara ya wanawake msimu huu wa likizo ndefu ya mwisho wa mwaka kwa wanafunzi. Wanaharakati hao watakaojumuisha wanawake na wanaume watafanya kazi kwa pamoja na mashirika ya kijinsia, kanisa na maafisa serikalini. Afisa wa masuala ya jinsia Joan Mwende amesema kwamba hatua hii itasaidia katika kuharakisha na kuwafanya wasichana ambao wako likizoni kwa sasa wawe salama usalmini.
We have been discussing issues of FGM, issues of defilement of children, issues of violence within the homes. And the reason we are focusing on these issues is because this season, children are out of school. They will be home for a long time, up to January. And within this season, this is when a lot of cases of FGM happen.
Hii waza imekuja wakati unaofaa, wakati ambao watu wengi kwa kweli wamekuwa wakijihusisha na hii maneno ya kutahiri wasichana wetu. Na vile tuko hapa sasa hivi, tunaenda huko chini kushirikiana na wenzetu, na sana sana kwa makanisa tushirikiane pamoja, chiefs wetu na chiefs wetu na village elders, tuweze kuongea pamoja, tuhamasishe maana ya vile tunaweza kuzuia hili hali isitokee katika maeneo yetu ya nyumbani.
Katika suala la chakula sasa, halmashauri ya mfuko